Sasa hivi tuna vipolo vitatu. Wewe uliona kwenye ligi gani timu inayoshiriki kimataifa ina vipolo vitatu? Wewe niambie ligi gani ya Afrika this time kwamba timu inashiriki Afrika na vipolo vitatu. Tena mashindano ya shirikisho ya kanuni yale. Almasiri anakuja kucheza na sisi, kudadadeki ametoka kucheza mechi amesare. Brother, nisikilize, haya ni mambo ya kupepeana. Mashindano yenyewe ya kanuni. Mashindano yenyewe maskini ya Mungu, hata bingwa wa hiyo shirikisho GSM anaweza akamlipa akiamua. Alafu wewe unaenda kusimamisha mechi kibao. Mashujaa kipolo, KMC kipolo, JKT kipolo. Ya nini? Kwani hebu angalia hapa katikati hapa, si ndio? Hadi tarehe 20 Simba ndo anacheza. Lakini ukiangalia ratiba ya ligi hana mechi. Ratiba ya ligi hapa katikati hamna.
CRDB nusu fainali.
CRDB tu wakati mtu ana vipolo vitatu na hadi tarehe 20 ndo anacheza. Leo tarehe ngapi tunavyozungumza? Lakini unakuja kugundua kwamba tayari kuna mazingira. Yanga anaongoza ligi kwa alama 13 sasa hivi na kile na ile hatuchezi siku 13.
Itakuwaje?
Sasa itakuwaje? Si ndio huo? Yaani sikiliza, tunavyosema sisi wadau wa mpira ligi yetu ni dhaifu. So uongo, kwa sababu usikuwa na ligi strong. Maana ligi ikiwa strong ina maana viongozi wao wako strong pia. Hakuna ligi ambayo iko strong timu inawezekana vipolo vitatu sasa hizi. Haipo. Wewe vipolo vitatu vya nini kaka? Angalau hata kipolo kimoja, vipolo vitatu unapangaje ratiba? Timu inapumzika wiki nzima hapa katikati. Akati.